Hello, guys, and welcome yet again to another episode of Nyuma ya Tent Podcast KE. I am your very own Mr.
Yeah.
Eric Kereia.
Mi niteni Brayo.
Mure. Yeah.
Haya basi, leo we have a small change in the system.
Hata kwanza niko na joke before useme change.
Yeah.
Ah,
Actually si joke, ni swali.
Mhm.
What do you call
Hiyo si joke.
Si joke.
Okay.
What do you call a business of selling beers?
Booze business.
Na biashara.
Yeah, si joke. Hiyo si joke.
Yes, ndio.
Sasa mseki.
Kwani uko na joke?
Ah, mi sina.
Ah, mi kawaida mi sina joke, so as usual.
Oh. Mm.
Sasa tumezoea normally kwa tunasema Mureithi tupeleke na Rieng, yani tupige bwana moderator tuambie oh bwana moderator, lakini leo serikali imebanduliwa.
Mm.
No, the big boss.
Leo nataka vitu zikuwe a bit more serious.
What do you mean?
Leo vitu zinaenda kuwa a bit more serious.
Ah,
Yeah, we heard you the first time.
Tushtue, tushtue.
mtu wangu huyo ni kama tu unaambia vitu zako zinakuwa na mtoto bila
Hizo zake zinakuanga fun, you know?
Mm.
Zake ni kujibamba.
Kujibamba.
Zangu ni a bit more, like I said, serious. Sijui nitumie jina gani lingine.
Oh, by the way, niko na shout out.
Mm. Mm.
Shout out to water. Kampuni ya maji yoyote, shout out. Water ni healthy, watu wakunywe maji. Endelea.
What? Nini inaendelea hapo? Na mbona unapigana shout out kwa kampuni bila kutusponsor?
eh?
Si ya mimi nasema maji.
Hey, si hao specifically hao ndio
So
Kwani wanajua si maji.
wanaitisha?
Any company with host iko na maji.
I don't know, but ni sawa. Maybe ni sawa.
Maji ni muhimu. Kunywa maji.
Okay.
Eh,
haja specify maji gani, but
ni maji.
Sawa sawa. So maswali nauliza ni zile vitu huwa zinatu affect day to day. Sawa sawa.
Yeah.
Haya. Umepiga magoti, or rather umepiga goti. Sawa?
Mm.
You're down on one knee.
Mm.
You propose.
Mm.
Proposal inaendaga aje?
will you marry me?
Will you marry me? Will you be my wife? Whatever it is.
Mm.
And she says no.
Nope.
What do you do? Mureithi.
Eh.
Unafanya nini?
Eh.
Amesema z. Na tuseme hii proposal, sema in public, alafu utasema pia in private.
Mm.
Oh, sawa.
So sasa tuanze na in public.
Public.
In public. Ni a public proposal na amesema z.
Akisema z, I think hapo I'll just take my L. Ndio mlango niliingia nayo. Nitoke nayo.
Alafu
Niende home, stori zetu ziishe.
sasa kama mlikuwa mnaishi pamoja
Si mi either niende ama yeye aende.
ni kwako.
Anaenda basi.
So vitu zake itabidi tu amezikujia.
Aya atakujia mwenyewe.
Ehe.
Ai, jo tuishi ah ah. Mbona okay, ningetaka kwanza kujua like mbona amesema no.
What happened?
Sasa akwambilia hapo.
Like si later on, but hiyo moment like hivyo venye amekujia vitu nimuulize mbona uliniambia no.
So before aende lazima kuwe na conversation. Yes. Yeah.
If the reason sounds reasonable, sawa.
Yes.
Kama inakaa ufala, enda tu home.
Okanake.
Yeah, private
Private.
private ni sawa. Private ukisema ile like si amesema no, nimuulize he, mbona, aniambie kama okay, sijui kaa tutakuwa tunaishi na yeye, I think we'll try to work things out.
Like what do you do? Yeah.
Kama
Aje sasa na akikupea reason na
si maybe kuna ule anaweza sema no juu hayuko ready hiyo time. Ni kama maybe sahii ni miaka yangu 29 ni propose ama ni propose. Hii sitaki sahii.
Yeah.
So nitakwambia maybe ngoja miaka kaa 5 miaka kaa 6 tujue ni aje. Hiyo ni ile Sahi ya siko ready, ngoja ngoja. But kuna ile kuna msee mwingine. Unaona hiyo ni different story.
Okay, Eric na public.
Mi for starters, kulingana na vile mi hukuwa very very serious of a thinker, bado ndio leo sijajiconvince bado kupropose in public.
Nimekupea hypothetical.
Because of this. Akisema no. Yo.
Ndio hiyo sasa. Hicho chenye kinakusumbua ndicho hicho nimekileta sasa. Ile shiver running down your spine.
Down your spine. Alafu sasa unaanza kujipiga kijiko ki. Pussy wewe.
I should have known. I should have known.
Nikwambia.
Na ulikuwa unajiambia public proposal sifanye, public proposal sifanye.
Nakujiambia.
Alafu shetani.
Alafu ni pale kwa mall penye kila mtu anapita pita. Nama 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 nama.
Anyway, ime happen. Then
Ah, ikisha happen maji yakimwagika hayazoleki. Ni ile tu you just get up on your legs. Piga piga vumbi. Na kwako tu.
So utairudi hiyo mall tena.
Zi. I will look for somewhere else to do shopping. I will go there. Ili watchman wako, ya, kaka kalishuka.
Yule. Ah, umeleta mwingine mpya?
Ah, pia huyu utamfanyia ule mwingine. Anyway, private pia hiyo si eti nitasema ati nitakuwa sawa in private to private.
Yeah.
Bado kuna ile ya come on man, give me a reason.
Okay, so basically what I'm getting is wewe Mureithi, there has to be a conversation. Ni ati kama ni public itafanywa baadaye. Aya, kama ni private ni hapo hapo.
Ni hapo hapo.
Wewe yako public hakuna conversation. It doesn't matter. Private conversation hapo hapo. Aya. Me in public, of which I would never do.
Miss me with that bullshit.
The public proposal, hell fucking hell. Alafu aseme zi.
Na mbogi iko hapo iko ngumu.
Oh, kwanza ikiwa on camera. God damn. Sijui nitawalipa pesa ngapi wa delete hizo footage.
Delete that footage.
Delete that footage.
Mimi naona nikihama Kenya mimi.
Nishikanishe hiyo.
Mimi sijaona hiyo. Hiyo ni gani?
Black Panther bado.
Delete that footage.
Eh.
Sitambui. Mimi naona ningehama Kenya. Hey, such embarrassment. But realistically, of course nachukua heli yangu naenda home. Kama tunaishi na yeye akikujia vitu zake lazima kuwe na conversation. Kama hatuishi na yeye, mi na block kila mahali man. Sasa huyo tunasaidiana aje?
Lakini bado mi naona hii kitu ni kama unajua mtu wako. You already know your person. Chuka mimi for example, if you ask me, mimi mwenye yako saa hii, unajua kama tudate. Mwenye yako saa hii, najua hata siwezi fikiria.
Okay.
Siwezi fikiria kufanya in public.
Okay.
Juu hata kama tuko sawa na tuko na yeye hata anataka tuoane, nimuulize in public, najua jibu itakuja kuwa no.
Kwa nini aseme no juu ni in public?
Mbona?
Hapendi vitu zake zikiwa zimebroadcastiwa.
So si hata akisema no bado ni vitu zake zimebroadcastiwa.
So aseme no. Kwani si wako?
Rahisi ndio eh.
Si wako?
Wewe wacha. Yeye hapendi vitu zake zikiwa zinafanywa nje.
Unajua regardless akisema yes ama no vitu zake zimefanya nje.
Eh, lakini bado lazima atakufunza kwa adabu. Yo,
Right.
Haya.
confuse.
In private hivyo hivyo tu conversation right there and then. So majibu
I think
Tujue ni aje kunaenda.
hazijanini sana.
mi hupenda like umeniambia hivi, niambie mbona unaniambia hivyo. Si ile mtu anakwambia no aenda home. So iongee story. Like mi utaka kujua kama kuna kitu either nilifanya wrong ama wewe hutaki niambie.
Na sasa unajua another thing ni closure ni wewe unataka, si ndio? Si lazima huyo msee akupatie kama hajisikii kukupatia reason. Sasa kama hiyo unafanya nini? Mimi na block kila mahali.
Na delete kila kitu. Mi hufanya nitangaje hiyo ya kudelete everything.
Factory reset.
Everything. Inakaa ni kama hata sikuwa nakujua. Wewe Muriithi, sasa mtu akikataa kupatia reason, what do you do?
Huwezi mforce.
Ah, basi.
But ukiwa umefika hiyo point, hata kufika kwa kupropose, unajua mtu wako to much extent. There is no way atakunyima reason.
Hiyo ni assumption.
Watu ni tofauti.
Mimi nimekuuliza akose kukupea reason. Hivyo hivyo tu, si ati tunge propose in public but tumepeana jibu. Si ndio? Basi ukose kupewa jibu.
Si tu unakubali.
Unaweza kubali wewe?
Wewe utafanya.
Wewe utakuwa unalilia kwa shawa wewe.
Mimi
Nani huyo?
Wewe.
Ah.
Unasema nini?
Mi hushangaa hawa watu wenye hufanya proposals kwa TV.
I can't do it.
Kwa TV show.
I think hiyo ni fame huwa wanatafuta.
Attention. Yeah.
Yeah.
Wengine clout chasers. Si ati kuna
Sasa mimi na imagine watu wakiwa wanapita alafu niambiwe zi. Hiyo naumwa na chest pains. Sasa nikiwa na broadcast ya the entire nation.
imagine si kila mtu afikiria wanafikirianga.
Aje.
Hiyo like ati na as in anahesabu ona kila mtu ndio ameona nimekataliwa.
Ya kukataliwa.
Kuna si ni sawa kwani si watu hukataliwa.
Yeah, true. Can't shame the shameless. Sasa let's make it more interesting. Ni manzi ndiye ame kneel down ana propose to you. What do you do? Eric.
Wewe tuanze hapo.
Acha nikupee the exact shit I would do. Sasa unafanya unadu ati will you ati
Aya.
Get up. Now.
Tuongeze nini? Tuongeze chumvi.
Chumvi.
Tupee ya public na tupee ya private.
Ya private ningekuwa zile za okay.
Yes. Ati okay.
Simama.
Oh.
Simama. Simama. Ile hata simuwekieki ile ya yo stand up.
Yeah.
Public down ile ya kuchoma, kuja kuchoma, kuja kuchoma.
Ni mtu wako.
Ungekubali.
Usichukulie kama ni stranger, ni mtu wako.
Mtu wako ungekubali.
Ni ananioa. Si bila muoa.
Wewe whomever is we.
Si amesema will you marry me?
Ah, zi mimi nakwambia simama wewe. Tuende tukaongelee mbele bana.
Ah, sawa basi kama ni wewe unamuoa basi ni ati tu ni awe propose.
Okay, sawa.
Sawa nini utasema yes?
Eh,
Unajua atasema will you marry me?
fuck, no.
Anasema will me marry you?
Ama hata sema ngoja, will you marry me? Kwanza mbona huwa tunasemaga will you marry me?
Na
By the way. Sasa ndio tumeanza kuona hiyo
Wanaume hatufai kuwa
sasa kwa hiyo tunafaa kusema nini, will I marry you?
kizungu
ukisema will you marry me na anaoa mwingine. Unamuuliza madam utanioa?
kama atakuoa. Inafaa kuwa will you be my wife?
Lakini hata kama ni sisi tunaoa, si bado ni kaa tu ni wao ndio wametuoa.
Technically.
Ni ukweli lakini
Technically. Technically.
Ni ukweli lakini
so zako jibu ya private na public bado ni the same.
I think jibu yangu ya bado ni simama.
Zote ni kusimama. Okay.
Okay.
It looks unmanly. Niseme unmanly.
Ah,
Hiyo ni kazi yangu, achana naye.
Chana.
I think mimi hiyo ya si public amepiga magoti, hata mimi napiga magoti tunaomba. Yeah.
Saving face.
Kwa sababu okay, there is no way mimi unaniambia will you marry me. Hiyo ni kazi yangu kukuambia, na ukiona sijakwambia ni ati si uko ready.
Relax.
Wewe ngoja siku.
Sit down.
Hata mimi ukiwa kitchen sikujangi kukusumbua, si ndio?
Be humble.
Unaona? Ukisema hii curtain unaona inataka kubadilishwa, inabadilishangwa hivyo tu. Automatically.
No arguments.
So Ukipiga magoti napiga, tunaomba, tunasema amen, tunaenda kwa nyumba.
Yes. Uende ukanielezee ni nini hiyo.
Kama ni private, ukaniambia huko ni maombi gani unaombanga huko public. Kama ni private, ami naenda kulala.
Private unajua si lazima ikuwe kwa nyumba.
Si kwa nyumba iko wapi?
Maybe mmefanya ka setting kwa hoteli fulani. Si kuna vile hoteli usiku imewekwa ka private whatever kuna msee.
Oh. Ah, mi namwambia uko jokes, uko jaba. Kuja kuja uni keep company hapa tu mahali niko, kaa tumeketi tuketi si wote.
Have a drink.
Eh, uko jaba mbaya.
Eh?
Nako jaba.
Wow.
Mbona wewe sasa wewe kama mwanaume, wewe ni mwanaume wapi? Where is your masculinity there?
Kweli.
Kuna vitu zinaachiangwa wanaume na vitu zingine mademu.
Unajua wasee, upande tunaelekea na dunia ni vitu zenye tunasema ni za wanaume kufanya zinafrowniwa upon. Yaani wanaume tunaambiwa come on, relax, hii bwana, it's not that big of a deal. You know? Kitu kama hii, ai hapa mimi nakataa. Acha niitwe toxic, lakini kuna vitu fulani mimi I refuse. Wacha hivyo tunasemekana ni society ina cause. Ati huyu ni nani aliandika ni hivyo inafaa. I don't care. Mi najua wanaume inakuwa tunatembeaga na ego, na ego yetu haituruhusu tufanye vitu fulani.
Na sasa kujua hiyo ego ya mwanaume, ongezea ego ya place fulani.
Imagine kuna dem fulani huko majuu. So alikuwa amekaa na huyo jamaa for some time, amengoja jamaa propose, jamaa hata hayuko isaa. So dem akakuja saa nikaa alimwitanga kwa ka hoteli hivi. So venye wanadishi, dem akampea ring, akamfanyia hivi mkono. Jamaa anajifanya nongwe, hata elewi nini inaendelea. Dem anamwambia "I do." Jamaa anamuuliza, "You do? You do what, drugs?"
I do.
You do what, drugs?
Oh, nimekumbuka. Hii ni date with yule madam wa UK.
Eh, sijui.
Eh, kanakuanga kafala ako.
Akauliza if you do drugs.
Eh.
Ai, ai.
Me in public una propose. Hey, that would be
Sometimes wacha nikue sasa hata hapo under the hiyo concept hujajibu?
mi sijajibu.
Eh, jibu.
Oh, hebu jibu kwanza.
Hapo utakuwa umeniweka on the spot. Umenimulika hivi. Because
Here we go. Hey, hold my beer.
what gave you the idea, yeah, that this is a good idea? Unajua watu huwa wanafanya before they do things, they first of all gauge. Anaona nikifanya hivi inaweza kuwa na certain repercussions. Inaweza enda hivi ama iende vile. So kuna kitu kwa akili yake ilimwambia that it's okay, it's okay to come propose to me.
Iko sawa.
You must be out of your goddamn mind.
You must be out of your goddamn mind.
Itabidi umesimama madam. Yes, ugonga gonge. Tugonga gonge, tusikie kama iko kitu.
Sheki sheki.
Twende nyumbani and usiwahi rudia makosa kama hiyo tena. Because why would you feel it necessary to propose to a man?
Si ameona siku zimekuwa mingi bwana.
Then start use other ways, like start pushing in other methods, tukiwa nyumbani tumia njia zenye utatumia, lakini si hiyo, kwa sababu kama hiyo ilikuwa ya kunipush to propose, that shit ain't
Utapotea kabisa.
In other words, give us signs so that we can ignore those signs.
happening. Before I think mi huamini, oh, sijasema in private. In private ni same thing. You must be out of your goddamn mind. Simama, twende nyumbani. Though what I was saying is, I believe mwanaume anajua, wanaume hatukuangi mafala. Mwanaume akae 1 year, akae 3 years, 5 years, 7 years bila mambo yanaweza kuwa ni mawili. Ni either he is actually serious with you, ni ati he is taking time to make sure that Hiyo ndo si ndoa, the day itself, the wedding itakuwa vile unaitaka. Or number two, he actually isn't serious. Kwa sababu wenyewe kunao tu ni ati tu ana ku string along, hakuna mahali anaona akienda na wewe.
Joka.
So you have to exercise some level of discernment. Ujue huyu kama ako serious or not. Kama uko na yule mwenye ako serious, imagine usitense, hata kama ni miaka 10, wewe usitense. Utapata nini yako, utapata ring yako, but don't propose. Rusha signs, kama hazionekani usikie umechoka, we enda. Just don't propose. Ulikuwa unasema nini?
Hapo utakuwa umeruka boundaries bana.
Kwa nauliza anda hiyo maneno, unapata wako jamaa na dem. Ah, kati ya jamaa, actually jamaa na dem, who is supposed to be submissive?
Si ni madam anafaa.
Madams.
Hii I think niliwaambia.
Well, it depends.
Kwa relationship lazima kukuwe na leader. Na it's either the man or the woman.
Tosha.
Tosha.
Eh.
Yule mwenye ni leader si yeye submissive, ni huyo mwingine. Sasa depending on who is leading the relationship, huyo mwingine ndiye submissive. Simple as that.
Tusiingie ndani uanze kusema oh, Oh,
Eh. Oh.
oh, mnatuonea, oh, hamtaki tukue in power. You know the funny thing is, kuna a small number of men, si big, small. So kuna mademu walikuwa wanatoboa siri wakisema, oh, kuna huu jamaa alikuja akanilipa, like anamlipa aongee vibaya kumuhusu.
Oh, hizo kinks hizo. Si hiyo inakuanga kink.
Eh, hizo kinks, eh. Ati sasa ati oh, amnyore, sijui vitu weird weird shit.
Inakuwa ni men in powerful men that wanataka for a certain amount of time at least I feel like hiyo pressure ya kukua in power ishuke. At least someone is more powerful than him at that point. Inakuanga hivyo.
Eh, ni ufala. Ai. Anyway.
Mi naelewa by the way, huko nini, huko siku mzima wewe ndiye CEO. Everything has to go through you.
I see what you did there.
Everything has to go through you. Every decision has to be made by you. Lazima uko na watu wako, you have subordinates, hivyo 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 hivyo.
Hujashikanisha? Oh well.
Haya, hii ni day in day out, day in day out. Mtu huchoka saa zingine bwana.
So unaenda unaanza kuambia dem aanze kukunyorea.
Unasikia tu kurelease steam. Hata wachana na, si kuna wale huwa wanasema wachapwe, kuna wale wenye wanasema waongeleshwe vibaya
Eh,
Dirty, dirty words, waongeleshwa vibaya.
hivyo. So for those, those who, me by the way, mi siwezi judge juu hata mimi niko na vitu
People into some shit out here, man.
Niwachekeshe, niwachekeshe.
zangu.
So there is this guy alikuanga anataka kufanyiwa hiyo maneno, so akaenda akalipa dem. So the guy akafungwa pamoja na ile ball fulani unaekangwa kwa mdomo huwezi ongea. Sasa wenye unajua sasa alikuwa amevalishwa kuna kinguo fulani kinakanga kileather, eh, leather.
Ya leather.
Sasa amekuwa ball. Sasa madam amemvaa, jamaa amepiga manduru.
Ameshinda kusema safety word.
Ah, jamaa amesi amepiga nduru. Kumbe huyo jamaa alikuanga na allergy ya latex.
Latex.
Jamaa analia, amanza nadhania ndio inaingia kabisa. Jamaa amevimba, amevimba. Jamaa akadedi ski. Sasa kwa eulogy
Died in the process of coitus.
Doing what you
very few will understand, but
ni ile unasemaga tell my mama I was happy.
And died a champion.
Nilidedi nikiwa nafanya vitu zenye zinanifurahisha.
Sasa lakini watu udedi tu vifo zingine. Sasa sio tu ni kufa kaa nongo.
Ah, maybe ako sawa.
Ai.
Unajua kuna watu wako tayari na Uko tayari na kifo?
They're ready. They're ready for Tuesday.
There's some people who are ready. Ready for Tuesday.
They're ready for Tuesday.
Sasa ni sawa.
Haya, do first impressions matter? Go.
I'll say no kivyangu. Na bado I'll still say yes in a way.
Haya, piga explanation.
I'll say no because sometimes intentionally tunaweza kuwa tunapanga kupatana na msee the first time, navaa tu venye najisikia, nione tu ata nione intentionally, like nione.
Yeah. React.
So hapo first impression yangu ni different.
But unajua hii swali vile nauliza si relationship pekee.
Si ni
Like generally tu first impressions. Wewe ukiona mtu tu mara ya kwanza, hiyo first impression yako, does it matter towards how you look at them?
kuna mimi kivyangu, I don't kivyangu I don't care how you see me.
Or does it matter to how you look?
Like hiyo first mara yako ya kwanza kuniona, tunaongelea sasa mimi mara yangu ya kwanza kumuona,
Wachana na hiyo, wewe kumwangalia. First impression yenye wewe unapata from other people.
I'll say yes and no in a way. No in that you can be yourself. Kama wewe ni mtu wa makeup ni sawa, mimi sina shida nao, uko sawa. And yes, in that unaweza kuwa umevaa in your own way, alafu hauko, kuna ile neatness I expect you to be having, like either a guy or a lady. Maybe to assume ile na expect at least ukuwe maybe kiatu chako ni kisafi, ama maybe kama ni kucha umezi ni short, venye tu unaweza kaa ni sawa umevaa nguo za nyumbani ama nguo za kulala, but pia uko sawa, unakaa sawa, the natural you, I don't mind.
So part gani unasema it matters, gani unasema it doesn't matter?
Ina matter wakati unakaa vibaya. Kuna time mtu anakaanga sijui yo niko upatana na msee ametoka shamba venye akonga mchafu ni nini, hiyo ina matter. But then it doesn't matter in that tumepatana na wewe, nimekuona bila, unaona venye unaendanga unajipakapaka wa vitu, sasa ndio unakuja kutuona hivyo. So like nakuona the natural you. I make sense kabisa, si ndio?
No. So unasema to you it matters, but to them it doesn't matter what you think about them. Is that what you're saying?
I'm not saying like that. Ona, si tunasema tunapatana na msee mara ya kwanza. Kuna ule assume umeongea na msee like let's meet so place fulani fulani. Huo msee ataenda aoge, avae fiti, pake cologne, akuje. Si kuna venye umemwona.
Yes.
Na kuna ule msee ile like hamkuwa mmepanga sawa. Maybe umeenda kwa duka mkapatana naye asubuhi, hata yeye ametokelezea. It's the same person but under two different times, sawa. Ile like umekuja first impression date, sawa. I don't mind venye uko. Unajua umevaa hivyo juu unajua tunapatana. Yes, ni first impression but anafanya maneno. Ile ingine asubuhi ni natural. Unaona? Kuna shaggy hair yako is okay, umevaa nguo za kulala is okay. Unaona? But uko neat in a way. So hiyo ndio nasema unaweza kuwa uko hivyo. I don't care that first impression venye nimekuona. Uko sawa, umetoka kuamka is allowed. But ile ingine umejifanyia maneno ukakam. So unaweza pata msee bado hata haja brush meno, kucha, nini. So hiyo I care about that one. Ile like ulikuwa na all that time kujipanga and what have yous. Ile bado wewe ukae venye unafaa kukaa.
Okay.
Izenza mtu amepotea tena.
I'm outside. But okay.
Oh, una get kenye nasema?
Kama viewers wanashikanisha ni sawa. Mimi nauliza tu kama ina matter or not, but okay.
First impression? Oh yes, definitely. Because that's the basic standpoint of where we are going to start our conversations from.
Okay. Assuming you're not going to have a conversation, unatembea tu tao.
Unapitana tu na mtu fulani, ukaona vile anakaa, maybe dressing, maybe nywele vile iko, maybe sura yake vile inakaa, I don't know.
Eh, eh.
Yeah. Wewe, first impressions do matter.
First impressions do matter.
Yeah. Mi nakubaliana na wewe actually, because think of it this way. Umeitwa job interview, umeenda ukiwa umevaa pajama. Do you really expect to get that job? No. Aya, upatane na mtu town amevaa uniform ya karao, uniform ya sanse. Would it be wrong to assume that huyu msee ni polisi hata kama yeye si polisi?
Na lakini si labda si polisi.
Exactly, but you don't know that.
Si ndio una assume?
Exactly, you're working with what you're seeing.
But haifai kuwa hivyo.
Kidogo tu, you're working with what you're seeing. Hauwezi enda uulize kila mtu mwenye ako na uniform ya polisi,
Uniform ya sanse.
So cheki, wewe ni karao?
wewe ni polisi. Exactly. So that's why we make impressions. That's why we make first impressions. Si ile vile venye maybe msee umemsalimia akakusalimika, you make an impression from that. Unaona yeye ni huyu amenisalimia na kakiburi kiplani, huu sijisikii kuendelea kuongea na yeye, right? But maybe cha ukweli ni ati alikuwa in a bad kamood, or maybe ni uli misinterpret, ni msee mzuri, unaona?
Kamudu.
So mi naona first impressions, they do matter. Now my second question is, should they matter?
No, they don't.
Ah, wait, should they matter?
Yeah? They're not supposed to.
Why not?
Cause inaweza kuwa siku ya kwanza yenye umeniona, si hivyo mi hukua.
Yeah.
Hizo siku zingine nakuanga sawa, ni ile unasikianga maybe one in 365 days.
But sasa si hiyo imeenda hivyo.
Ni sawa imeenda but haifai.
Okay.
Una get? Assume tumepatana. Hiyo sasa venye unasema sijui oh karao nini? Una assume ni karao. Unaanza kuniambia oh sijui umeibiwa nini? Sijui umeassume mimi ni karao. Mimi si karao. Haifai, haufai kuwa una assume. Okay, najua kila mtu amevaa uniform most likely ni karao, but in other things maybe umepatana na msee.
So what do I do? Nafaa kukuja kukuuliza kwanza, are you a police officer?
I think before ufanye kenye ulikuwa ufanye, make your due diligence.
Umetokwa alafu unapata na karao, due diligence yako ni gani?
Hiyo ni sasa, kwani so utaenda kumwambia umetoka na si karao?
Exactly.
Umevaa kaa karao.
Nimekuja tu hivyo Nikikuja kwambia
Sa but haifai kuwa ina matter. Mtu yote amevaa suti kwa barabara ni businessman.
it would be safe to assume so.
That it's not, unaona, assumption. You cannot, no, but you can't base your argument on an assumption.
Si ndio? See, that's what the first impression is.
Una assume.
Mureithi, I have said it is safer, like it is more likely than not.
Eh, eh.
So more likely than not inamaanisha ni probability ni kubwa. And you work with generals, not exceptions.
Na basi unafanya hizi generalization.
Sorry? Hazy.
Eh,
How is that hazy generalization?
una generalize.
Mureithi, nikipatana na mtu amedunga kama polisi,
Wacha kufanya example na polisi.
nipe example ingine.
Fanya example ya suti.
Example na suti, sawa?
Eh, eh, eh,
Niende nimuulize kama ni business person, sawa?
eh, eh, eh.
Msee anafanya kazi kwa ofisi, probability ya yeye kuwa anafanya kazi kwa ofisi ni
Wacha nikupe hata mimi example.
nipe.
Sawa?
Alafu si alafu kwanza unafaa kujibu hii ili.
Umetoka asubuhi. Ona, umetoka asubuhi, sawa? Ukapatana na msee kwa mlango. Ukamsalimia hi, akakusalimika. Ukashuka ukapatana mwingine, ukamsalimia hi, akakusalimika. Assumption yako next ni nini? The next person utasalimia atasalimika. Na si must asalimike.
Okay.
Ako ka knowledge kidogo uko nako, una assume ndivyo itakuwa. The more una ile venye unasema business people wengi wanavaanga suti. So 90% of the people nitapatana na suti ni business people.
Mimi kuuliza, is that accurate?
No, it's not. Ni ile tu una generalize but haifai kuwa hivyo.
Mureithi. Mureithi, let me tell you something about this world. We work on generalizations because they are a safe assumption. Nikikuona kwa barabara ni assume wewe ni mwanaume kwa sababu uko na ndevu, would I be wrong?
Eh, Si kuna mademu kuwa na ndevu.
Why? See, that's where you're going wrong. I have told you that's an exception.
Hii ni exception.
Madem kukuwa na ndevu is not a general rule. It's an exception. Una get?
Aha.
Aya, ukipatana na msee mwenye hana mkono moja, ni binadamu ama si binadamu?
Si ni binadamu.
Exactly, but ni exception. Si ndio? Hatungesema si binadamu ati kwa sababu hana mkono, you get? So you work with the bigger number rather than the exception.
Hatufai kuna work na piga namba pekee.
Murithi, there is no perfect thing in nature. Hakuna anything you can get 100%.
Ndio maana nimesema unafanya due diligence.
Ndio nimekuuliza swali. Umetokwa, umeona sanse hapo hivyo, unaenda kuomba usaidizi, due diligence ni nini?
Si uende police station.
Fuck out of here.
Ni shauri yako.
Aya, ukienda police station, police station, kila mtu mwenye ako huko amevaa nini? Amevaa uniform ya polisi, ni polisi.
Ni masanse.
Hiyo ni assumption pia.
Kaa ni mwizi amevaa.
Hiyo sio assumption. Hiyo sio assumption, ni ukweli.
Ni nini? Hiyo umeassume that kila mtu mwenye ako kwa police station
Na amevaa uniform ni polisi.
Safe assumption, right?
It's not a safe assumption.
Ni nini?
Ndivyo kuko. Ndivyo kuko. Ah, I'm not seeing anything.
Are you seeing? Are you seeing?
Wewe hata uoni. Wewe hebu maliza kenye ulikuwa unasema.
Anyway, Eric, wewe sema.
Should it matter?
Ehe.
Yes and no.
Aha.
It depends. Unajua kuna mtu first impression yake is exactly how that person is. Na kuna mtu first impression yake si hivyo huyo mtu wako. I think I'll give an example with myself. 99% of the people that meet me the first time wananiambianga I look snobby.
Kwani uongo?
It is true.
Hey bro.
Amdanganyi.
Ehe.
Lakini there is that 0.01% wananiambianga the first impression when they see me is I am friendly and talkative, which is a freaking lie.
Okay.
Liar, liar, pants on fire.
That is why I'm saying ina depend. Kuna mtu the first impression inamdescribe ye niko hivi hivi na hivi, lakini kunaye first impression, yeah.
Okay.
Yeah, mtu.
Should first impressions matter? I think yes, mi nasema ndio. Because hatujuani. Sawa, hauwezi jua kila mtu. So you need kuassume that vile umemuona ndivyo yuko. Hautakuwa correct 100% of the time, but majority of the time you will be correct. Aya, tuseme you are not correct. Tuseme hivyo venye hapana, wacha nisitumie example hapo, wacha nitumie yangu. Mimi mtu apatane na mimi amue first impression yake ni that I am snobbish. It's not true. Sawa? But from that ni example.
You're terrible at making examples.
Ni example. Ni example. That I am not snobbish and it's not true. Sawa? I decide that hatataka kuinteract, hataki kuinteract na mimi because of that. Sindio? Inaweza kuwa that hiyo rafiki yetu ingekuwa mzuri kabisa, but we'll never know. Like you can't save everyone. So saa zingine hauwezi jua kila mtu mazee. So first impression ndo mtu unaendaga nayo. Mi nikiona mtu akona suti na assume ni business person. Ama nikienda kwa ofisi fulani hivi nione mwenye amedunga suti inakaa a bit more expensive, mi nita assume huyu ndiye nani, huyu ndiye
Pia mimi sitadanganya na wewe hiyo. I also think the same.
CEO.
boss. Ama ni mmoja wao wakubwa, na probability ni ukweli. Inaweza kuwa ni employee ati tu huwa anadunga fiti, but chances are huyo ndiye yule mkubwa. Unaona? So you work with that, you work from there. You behave yourself from there. Kama unaenda If you're doing something kama hiyo nimepeana ya job interview, unaenda ukiwa dressed appropriately because the panel of interviewers vile watakuona ndivyo watafanya nini, ndivyo watakujudge.
The impression of you is going to be.
Hivyo ndivyo watakujudge. And in other places in life too, same same thing. Unaenda ukiwa tu umejitayarisha kiakili, ukiwa appropriate, then the rest you leave to chance. You have something to say?
Nani?
Wewe.
Ah ah.
Oh, so hata tukikafungia hapo ni sawa.
Hata tukiwrap it up.
Mi niko na swali.
Yeah.
Yangu itakuwa ufala.
Okay.
Nataka kuona how good people know their movies.
Okay.
Sasa
Mi uliza kama sijui sijui.
si kitu ngumu.
Okay, uliza.
Ni kitu ngumu.
What is your favorite movie line?
Hata sikumbuki siku ya mwisho niliwatch movie. What's your favorite movie line?
Ay, mi yangu si nitakumbuka kweli. Probably itakuwa maybe from Parks and Recreation. Probably Ron Swanson. Probably Ron Swanson. Why, hebu tupe hapo.
Are you ready?
Eh.
I killed Mufasa.
I killed Mufasa.
You have to be a psycho. Hiyo ni nini hiyo ndio unasema ndio favorite line yako?
Na msa tulisema tunakaa kwa mtu ukaona kaa vako.
Enyewe ni wewe. It's you. Mungu ulize hiyo swali kwani you had something to get off your chest?
I wanted to know juu najua mnawatchingi movie. Nilikuwa nataka kujua kama mnawatchingi tu movie to pass the time ama
Eh, mi hurudia movie hadi mara 10. Nimewatch Parks and Recreation sijui mara ngapi na nairudia currently. Nairudia.
Avatar nimerudia like six times, nimeimaliza tena jana.
Which one?
There's only one good Avatar.
Last Airbender ama Last Airbender ama hii Avatar.
Aang, Aang.
Okay.
Nimeirudia like five times, tulimaliza tena jana na sis. The sixth time.
We repeat. We repeat.
And we shall start it again after like a year.
Na wazee warudi kutengeneza movies na series kama hizo bana.
Bana.
Hizi zenye ziko na messages na book.
Hataki message, hataki make sense.
Yeah. Taki message. Hii tupeni tu story.
Lakini umeona venye wame recreate alafu wakaiharibu.
Wache ikae.
Ai.
Wache ikae. Mi hizi live action remakes wache ikae.
Man. Yaani hadi watu wenyewe wanawaambia hata kama jo zima.
No, something will have to give at some point. I think hawa wase wata lose pesa hadi waanze kusikiza kile tunawaambia. Cheki. Hizi si vitu bwana, you don't have to be politically correct. Toa movie, ongea ufala. Kwanza hizo ndizo tunataka, zile zenye zinarusha sexism, racism in a joking way. Si
Ile ya kujoke.
Okay.
ile kama vile comedian anaweza kuwa racist but it's a stereotype, but ni ukweli.
Ni ukweli.
Vitu kama hizo semeni.
Juga nini Saka.
Soka.
Sokka anakuanga sexist, egocentric.
Sexist.
Sasa huku amemtoa part ya sexist.
Hiyo kitu iliniudhi bana.
Hii kitu imeniudhi.
Ni series bado?
Si Avatar.
Si ni Last Airbender.
Ah, hii yenye mpya wana create bado ni series?
But sasa live action.
Unajua the entire storyline ya Avatar, mmoja ataanzia hajui waterbending, mwingine hajui all the other three except air.
Yeah.
Huyo mwingine ni egocentric, sexist. And then as they keep on going, wana learn wote. At the time ifike end of the movie, Sokka ashaacha kuwa sexist, akamature, akaanza kuwa respectable. Lakini sasa walichoma. Walitoa.
Me, I'm not watching that shit.
Like, that was my favorite character one.
I'm not watching that shit. Mi narudi Last Airbender cartoon. Akina Michael Dante DiMartino.
Niko nayo. Bro, uende uitishe nitakutumia. I think for this episode we didn't have much.
Oh, the irony is delicious.
Mngejua mashida tumepitia, but
Hiyo
Hiyo tu iko nyuma ya tent.
I think ni therapist wangu tu anaweza kuwa anajua hizi vitu kwa sababu we
We
fucking hell. Anyway, __KIRINYA.
_e.kirii_.
Murey it is Murey Instagram.
Basi haya, na sisi ya kila mtu ya hii maneno yetu na yenu pia ni Nyuma ya Tent Podcast KE underscore after every word. Ingieni hapo Instagram mtapata link ya Linktree. Inawapeleka everywhere, Alice in Wonderland, kila mahali kwenye sisi tuko. You'll find us there.
Yeah.
And with that we bid you adieu. Hadi next time, tupatane Nyuma ya Tent. Peace out.
Bado niko na trauma.